Wapi?
Wapenzi watazamaji, karibuni katika kipindi cha YU WAPI. Naitwa Ana Malia. Kipindi hiki cha YU WAPI kinawaletea taarifa za watu waliopotea, ambapo ndugu au jamaa za waliopotea wanafika hapa ITV na kutoa taarifa za jamaa zao waliopotea baada ya kupitia kituo cha polisi na kupatiwa RB. Kipindi hiki ni bure, hakuna malipo yoyote anayetozwa ndugu au jamaa ya alipotea anapofika hapa ITV kwa ajili ya kutoa taarifa za jamaa zao waliopotea. Miongoni mwa taarifa ambazo ndugu au jamaa anapaswa kuwa nazo ni pamoja na jina kamili la aliyepotea, kapotelea wapi, lini, umri wake, sababu za kupotea kama zipo, na namna ya uvaaji wakati anapotea.
Mimi Tulabi Shabani Guga, naishi Chanika Buyuni. Nimepotelewa na mke wangu Asia Adamu, ana miaka 20, akiwa na mtoto Adamu Tulabi ana miezi 4. Amepotea tarehe 26 mwezi wa 5 mwaka 2021. Mimi huwa naenda kazini namwacha nyumbani kama kawaida nilivyoondoka asubuhi saa 12. Muda wa jioni kurudi nampigia simu hapokei. Nafika nyumbani nyumba imefungwa. Nikaenda kituo cha polisi Chanika, wakaniambia nenda kwenye vituo vya ITV ukawaambie kwa atakayemuona. Namba zangu za simu ni 0712 281 656, nyingine ya Voda 0763 86 87 21.
Kwa jina naitwa Edwin Lukoba, ni mkazi wa kata ya Buswelu, wilaya ya Ilemela, jijini Mwanza. Natangaza kupotelewa na ndugu yangu Yusufu Charles Nsanze aliyepotea katika mazingira ya kutatanisha. Mara ya mwisho alivaa t-shirt nyeusi, t-shirt nyeupe yenye madoa meusi na suruali nyeusi ya kitambaa na ndala nyekundu. Kwa yeyote atakayemuona, tafadhali naomba atoe taarifa kituo chochote cha polisi au apige simu namba 0759 33 0201.
Kumejitokeza baadhi ya watu ambao hunakili namba za watu wanaofika katika studio zetu na kuomba msaada au kutangaza ndugu zao waliopotea, na baadaye wapiga simu za kitapeli kuwaomba fedha ili wawasaidie kupata msaada. Chukua tahadhari, huduma hii inatolewa bure na ITV. Usikubali kutapeliwa kwa mtindo huu.
Mwisho wa kipindi cha YU WAPI. Naitwa Ana Malia, nawatakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asanteni na kwaherini.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube.